Hebrews chapter 4.
Waibrania mlango wa 4.
For those who are seated, please can you be upstanding?
Kama umeketi tafadhali simama.
Allow me to read the word and then you can sit.
Niruhusu nisome neno kisha utaketi.
I said everybody should stand.
Nilisema kila mtu na asimame.
If you are sick, you'll be healed along the way.
Kama wewe uko mgonjwa utaponywa katika hali ya kusimama.
Because the Bible says the just shall live by faith.
Maana Biblia inasema wenye haki wataishi katika imani.
And faith without action is dead.
Na imani bila matendo imekufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa,
you need to demonstrate healing.
wewe dhihirisha hiyo uponyaji.
Let the weak say that I'm strong,
Wacha wadhaifu waseme nina nguvu, na waliogonjwa waseme kuwa nimepona.
and the sick say that I'm healed. So be it in Jesus' name.
Kwa hivyo na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
You are healed in Jesus' name.
Umeponywa kwa jina la Yesu.
Hey, stand up. Stand up. You are sitting down like an old woman. Hallelujah. Now, Hebrews chapter 4, from verse 1, the Bible says, therefore, since a promise remain of entering his rest, let us fear lest any of you seem to have come short of it. For indeed the gospel was preached to us as well as to them. But the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it. For we who have believed do enter that rest. As he has said, I swore in my wrath, they shall not enter my rest. Although the works were finished from the foundation of the world.
Nitasoma. Kwa hiyo, kwa kuwa bado ahadi ya kuingia rahani iko wazi, tujihadhari ili hata mmoja wenu asije kaikosa. Kwa maana sisi pia tumesikia Injili iliyohubiriwa kwetu, kama nao walivyoisikia, lakini ujumbe ule waliousikia haukuwa na maana kwao, kwa sababu wale waliosikia hawakuuchanganya na imani. Sasa sisi ambao tumeamini tunaingia katika ile raha kama vile Mungu alivyosema. Kwa hiyo nikaapa katika hasira yangu, kamwe hawataingia rahani mwangu. Lakini kazi yake ilikamilika tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Father, we thank you for the word. We bless you, my Father. I have nothing to deliver to your people, but you have something for each and every one of us. Father, I decrease for you to be increased. I lower myself for you to be raised. I disappear for you to appear. For I'm just but a vessel. Heavenly Father, I pray for the gifting of the Holy Spirit to be amongst us, my Father, that it may help me to speak the word of revelation, and it may help the listeners to have the interpretation of the word. Father, we thank you and we bless you. Holy Spirit, take over from the stage to the congregation. Help us, my Father, to hearken to your voice. Thank you for speaking to us. I believe at the end of this, Father Lord, we shall receive, and every one of us shall receive his or her portion in Jesus' mighty name. I bless you and I thank you. In Jesus' name we pray. Amen. You can sit.
Naweza keti.
Before I continue,
Kabla
I would like to insist on a kesha.
nisasisitize katika mkesha.
It will be a kesha that has never been held in this place.
Itakuwa mkesha ambao haujaifanyika sehemu hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
We will put a mark in this place.
Tutaweka alama katika sehemu hii.
Not by power, nor by might, but by the Spirit of God.
Si kwa nguvu, si kwa uwezo, lakini kwa Roho wa Mungu.
Because we prayed for that Kesha at the mountain,
Tuliombea hiyo kesha pale mlimani,
and we still pray for that Kesha.
na pia bado kesha hiyo inaombewa.
It will not be just a Kesha, but people will be delivered through prayers.
Haitakuwa tu mkesha, watu watakombolewa kupitia maombi,
And people will be set free through prayers.
watu watawekwa huru kupitia maombi.
That is a night of battle.
Hiyo ni usiku wa vita.
Those who are behind your life against you,
Wala kwa kinyume na maisha yako,
we will be fighting the battle to win the battle.
tulikuwa tunapigana vita kushinda vita.
Our Keshas, we don't come to Kesha to celebrate,
Mkesha wetu hatuji kusherekea,
but we come to Kesha to fight the battle.
tunakuja kwa mkesha kupigana vita.
So please, wherever you are,
Kwa hivyo tafadhali, popote ulipo, weka katika mawazo yako,
put this in your minds that it will be a night of battle,
itakuwa ni usiku wa vita, ambapo ni usiku wa vita.
a night of warfare. And after the warfare, we'll be celebrating for our victory in the name of Jesus.
Baada ya vita tutakuwa tunasherehekea ushindi wetu kwa jina la Yesu.
That is to say, we shall be having a live band.
Hiyo ni kusema tutakuwa na maisha ya urejesho, tutakuwa na vyombo vya kupigwa hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
We shall be having a live band.
Tutakuwa na hiki kitengo kitakuwepo,
We shall be having all instrumentalists.
tutakuwa na vyombo vyote ambapo vinapaswa.
We are international.
Sisi ni wa kimataifa,
From local to global.
kutoka chini kwenda kimataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, be ye transformed by the renewal of your minds.
Biblia inasema nyinyi geuzeni kwa mawazo yenu.
You know, I had gone for my budget.
Nilikuwa amepiga bajeti yake,
Pastor's budget is different from mine.
hiyo ya mchungaji na yake ni tofauti.
My budget.
Bajeti yake, bajeti ya mchungaji,
I went to inquire some things.
alienda kutuulizia vitu fulani.
So my budget, what I was saying,
Bajeti yake, kile ambapo alipata
it is 38,650.
ni 38,000 na senti kadhaa hapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say only.
Sema hiyo pekee.
Who is the sponsor of this ministry?
Je, ni nani wahifadhi wa huduma huu?
It is me and you.
Ni mimi na wewe.
So our Kesha, if we want that Kesha to be colorful,
Kwa hivyo mkesha wetu, kama unataka iwe ya kupendeza,
it is minus
ni kuondoa, ni hesabu ya kuondoa, ambapo ni kuondoa katika hesabu ya mchungaji.
pastor's budget. This budget is only for the tents,
Hii ni sababu tu ya hema pekee, ambapo pia tuna zile mataa
the lights, some small, small things.
na vitu vingine vidogo vidogo.
So this means we're supposed to have almost 50K.
Inamaanisha inafaa tukuwe na 50,000 katika mkesha.
But we'll sit down with the board
Lakini tutaketi chini na hicho kitengo na pia tukatafakari kwa hayo mambo.
and discuss about this. You know, when I say 38,000,
Niliposema 38,000, watu wengine wakasema wa,
some people here, what is 38?
je, hiyo ni pesa aina gani?
What is 38?
38,000 ni pesa aina gani?
Can you add there only?
Ongeza hiyo pekee.
Only.
Pekee.
Amen.
Amina.
Kesha tunayo hatunayo? Now, that night,
Huo usiku
it will be a night of prayer being answered.
itakuwa ni usiku wa maombi kujibiwa.
It is this week,
Ni wiki tu,
the Friday of this starting week,
ambapo ni Ijumaa ya wiki hii ya kesho hii, tarehe 28 Novemba,
28th of November, it shall be a night of blessings.
itakuwa ni usiku wa baraka.
People will be coming from, I think, where is the place? I've forgotten. We have invited many friends.
Wageni wengi, marafiki wengi wamekaribishwa.
They'll be coming even outside Kibera.
Watakuwa wanakuja pia kutoka nje ya Kibera.
Hallelujah.
Hallelujah.
And people from our mother church confirmed they are coming.
Na wengine katika makao makuu wakasema kuwa kadhibitisha wanakuja.
And you know, when they come, they normally turn up in large number.
Unajua wanapokuja au kuja kwa idadi kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They'll be coming to give us a support
Watakuja kutupatia hiyo msaada,
because we need each other's shoulder to lean on.
maanake tunahitaji bega la mwingine kuegemea.
Hallelujah.
Haleluya.
Our pastors will be coming.
Wachungaji wetu watakuwa wanakuja,
Our friends, ministers will be coming.
marafiki wa huduma watakuwa wanakuja,
A man of God, Pastor Fred Mungafu, will be ministering.
mchungaji Fred atakuwa anakuwa mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And we'll be sharing experience that we received on the mountain.
Na sasa pia tutashiriki katika ushirika tukaonyesha ukuu wa mlima.
Even Pastor Tuoma will be available.
Hata huyu mchungaji Otoma pia atakuwepo, pia yeye atakuwa akihudumu.
He will also be ministering. Hallelujah.
Haleluya.
Don't forget the anointing.
Usisahau pia mafuta.
I know you will also be there.
Ninajua pia nyinyi mtakuwepo pale.
You will be available.
Wewe utakuwepo, utakuwa na wakati.
You will be also praying for the nation.
Pia utakuwa unaombea taifa.
You will be also praying for the family.
Tutaombea pia jamii zetu.
You will be also praying for the church.
Tutaombea pia kanisa.
You will not miss the anointing.
Wewe hautakosa hiyo mafuta.
What is the name of a praise team here? The Grace, Voice of Grace. The Voice of Grace worshipers will be available.
Sauti ya neema watakuwepo mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the guest ministers from outside will be there.
Na wageni kutoka nje watakuwepo pale.
So it will be a night of no joking.
Itakuwa ni usiku usiokuwa na mzaha,
A night of manifestation of the power of God.
usiku wa kudhihirisha kwa nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The power of God will be manifesting.
Nguvu za Mungu zitadhihirishwa.
People will experience freedom.
Watu watahisi kuwekwa huru.
Those who have been bound, they'll be released from prison.
Wale wamefungwa watafunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
From the captivities, they'll be set free.
Kutoka katika utumwa watawekwa huru.
But remember, don't forget to carry with you.
Pia kumbuka, usisahau kubeba kitu fulani.
Don't forget to carry with you
Usisahau kubeba kitu fulani.
your faith.
Imani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Why are you quiet?
Mbona mmenyamaza?
Hallelujah.
Haleluya.
In that night,
Katika mkesha huo usiku tutahitaji tu imani.
we'll be needing faith. So don't forget your faith at home.
Usisahau imani yako pale nyumbani.
So don't just say, I'm going to Kesha to dance.
Wewe usisema ninaenda tu mkesha tu.
Come for Kesha,
Wewe kuja pa katika mkesha ukibeba imani yako pamoja nawe.
carrying your faith with you, believing that that night will meet God.
Unamani ukijua kuwa usiku huu utakutana na Mungu.
Nobody encounters the glory of God
Hakuna yeyote anakutana na nguvu za Mungu ama utukufu na akasalia vile alivyo.
and remain the same. When you encounter God, you will feel transformation because you are now under the influence of the Holy Spirit.
Unapokutana na Mungu utahisi kugeuzwa, maana uko chini ya ulinzi na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, don't forget to invite a friend.
Pia usisahau kukaribisha rafiki yako.
Wow. You know, in my mind, we shall be having a tent of 250 attenders.
Tutakuwa na hema la watu 250.
I think that tent will be too small.
Ninahisi kuwa hiyo hema hiyo ni kidogo sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you agree with me?
Je, mnakubaliana na mimi?
I saw Joshua. Where is Joshua? Is it Emmanuel Joshua or Joshua Praise? He has left. Okay. He has left. Why was he lefting? Kwa nini ame left group? Huh? Okay. All right. Now, please, I want to encourage all of us.
Nataka kuhimiza kila mmoja, usikose huo mkesha.
Don't miss that kesha. Don't miss that kesha.
Usikose huo mkesha.
We are having a fresh anointing.
Tuko na mafuta mapya.
Don't get used to anointing.
Wewe usije ukazoelea mafuta.
Now we are having a fresh anointing.
Sasa tuna mafuta mapya.
Come and tap the anointing.
Njoo uguze upokee yale mafuta.
From a man of God, Pastor Fred.
Kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Fred,
The Bible says, as an iron sharpens an iron,
Biblia inasema kama chuma unoa chuma nyingine, kwa hivyo mwanadamu unoa mwenzake.
so one man sharpens another. So please come
Tafadhali njoo Usiku huo
that night. it will be the night of power.
utakuwa ni usiku wa nguvu.
We shall experience the freedom of our Lord Jesus Christ.
Tutahisi uhuru wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And the Spirit of God will be moving around,
Na Roho wa Bwana atakuwa akitembea, akinena nasi, akituponya, akituguza.
ministering to us, healing us, touching us. Do you know why I say it's a battle night?
Je, unajua kwa inasema ni usiku wa vita?
Are you comfortable with the kind of life you are living?
Je, unafurahia na hayo maisha unayoishi?
When the devil torments you, are you comfortable?
Wakati shetani anakudhulumu wewe, je, uko sawa?
If you get used to your problems,
Kama umezolea shida zako, wewe utatulia.
you will relax. But if you realize that the Bible says that he knew since you are still in your mother's womb,
Kama utagundua Biblia inasema alikujua ukiwa tangia tumbo ya mama yako.
he had good plans to prosper you,
Alikuwa na mipango mizuri ya kuimarisha, wala si mipango ya kudhuru.
but not to harm you. You will come and pray that night.
Wewe utakuja na uombe usiku huo.
Because the Bible also says that we do not wrestle against flesh and blood,
Maanake Biblia pia inatuambia hatupigani vita vya nyama na damu,
but against the principalities and the rulers of dark forces
lakini kinyume na nguvu za giza na ufalme na utawala wa giza, ambapo ni wa ulimwengu wa kiroho.
in a heavenly realm. When you left your village, maybe some people pointed the finger behind you
Ulipotoka katika kijijini, labda kuna watu walikunyoshea vidole,
and they said you are going to Nairobi.
wakasema unaenda makao ya kule Nairobi, wewe hautafanikiwa kule Nairobi, wewe ndiye una kisomo,
You will never make it in Nairobi. You have education. You have what it takes to find a job.
una kile kinapasa wewe kupata kazi, wewe umehitimu,
You are qualified, but you are jobless here in this land.
lakini wewe hauna kazi katika mji huu.
It is not that you are not good.
Si ati wewe si mzuri, wewe ni mtu mwema.
You are a good person. But the Bible reminds us that we should look for the quarry we are in.
Biblia pia inatukumbusha tuangalie katika mwamba tuliotukwatwa nao.
Those who pursue righteousness,
Kwa wale wanakimbiza haki,
but look from the quarry which you are in.
tazama kwa ule mwamba uliokatwa.
That means we should find the cause of our problems,
Inamaanisha tuanze katika chanzo cha shida zetu.
because we cannot be fighting the wind.
Hatuwezi kuwa tunapiga upepo.
In that night, we will fight the witches.
Katika usiku huo tutapigana na wachawi, tutakata wachawi, tutakata majitu, ambapo ni majitu ya maisha yako.
We will slay the witches. We will slay the giants. The giants of your life. It is a problem that you are facing.
Hiyo ndiyo shida inakuandama, ndiyo shida unapitia.
It is a problem that you are going through. Where is the plan of God?
Je, mipango za Mungu ziko wapi?
Where is the good plan of God in our life?
Mipango miema ya Mungu wapi katika maisha yetu?
It was taken away from our life because of the evil foundation that was laid with our forefathers.
Iliondolewa katika maisha yetu sababu ya misingi ya uovu iliyoweka na mababu zetu.
Those who came before us, they laid the evil foundation.
Wale waliotutangulia waliweka misingi ya giza, wakuweka misingi ya Mungu.
They did not lay the foundation of God. That is why you are living a life, you are living a miserable life.
Ndio kwa maana unaishi maisha ya mateso.
But the Bible reminds us, people here, they normally say, this is the sickness of our family.
Na Biblia inatukumbusha, watu hapa huwa wanasema hii ni ugonjwa wa jamii yetu.
In our family, people go through this.
Katika jamii yetu watu wanapitia haya.
That night we'll be rejecting that.
Hiyo siku tutakuwa tunakataa hayo.
We'll be telling God, single us out of our generation, out of our evil generation.
Tuambia Mungu, nitenge na kizazi chetu, nitenge na kizazi kibaya.
This is not my sickness.
Huu si ugonjwa wangu.
I open a new chapter of my family, a new chapter of your children, a new chapter of your new generation.
Ninafungua ukurasa mpya wa jamii yangu, ukurasa mpya wa watoto wangu, ukurasa mpya wa kizazi chako.
That night will be opening the new chapter.
Huo usiku utakuwa ni usiku wa kufungua ukurasa mpya.
So don't miss to come that night, because it will be a night and a half.
Wewe usikose huo mkesha. Itakuwa ni usiku mmoja na nusu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We shall experience the move of God and the power of God.
Tutaishi mtembeo wa Mungu na pia nguvu za Mungu.
So come with a lot of expectations, expecting to have your rest.
Kuja na matarajio makuu, ukitarajia kupa pumziko.
Now we come back to our word.
Tunarejea kwa neno letu.
The Bible speaks about entering the rest.
Biblia inaongelea kuingia katika mapumziko.
It says if there is a rest,
Inasema hapa kukiwa kuna mapumziko, ambapo pia kuna ahadi.
there is a promise. When Jesus came to the world, he told the disciples that I am going to my Father to prepare a place for you.
Yesu alipokuja ulimwenguni akaambia wanafunzi, ninaenda kwa Baba yangu kuandalieni makao.
Because it's a promise, he told them, I'll come back and take you, so that where I am, you also might be there.
Sababu ni ahadi. Aliwaambia ninaenda, nitarejea kuwachukua, mahali nitakapokuwa pia nyinyi muwe nami pale.
It is a place where everybody wants to be.
Ni mahali ambapo kila mtu anataka kuwa mahali pale.
But before we enter there, there is a qualification.
Kabla ya kuingia mahali pale kuna kuhitimu.
That is why I've told you, during that night, don't forget to carry with you your faith.
Kwa maana nimewaambia katika usiku huo, wewe beba imani yako.
Entering the rest For you to have the promise, for you to accept the promise, the Bible speaks about the faith.
Kuingia katika Mapumziko. Ndiposa uwe na ahadi, ndiposa upokee ahadi. Biblia inaongelea imani.
If you come without faith, you just come to dance and you'll go back home with your problems.
Ukikuja bila imani, wewe umekuja tu kucheza na utaenda nyumbani ukiwa na shida zako.
But when you come with your faith, because faith is alive.
Unapotembea na kuja na imani, kwa sababu na imani iko hai.
Faith is a spirit.
Imani ni roho, ambapo imani katika roho, ambapo ni roho kutoka kwa Bwana.
Faith is a spirit. The spirit from God. That when you have faith, you open the door for the spirit of faith to enter you.
Unapokuwa na imani, wewe unafungua mlango wa roho wa imani akakuingia wewe.
Because we believe.
Maanake tunaamini.
The Bible says it is not by might, nor by the power, but by the Spirit of God.
Biblia inasema si kwa nguvu wala nguvu, lakini kwa roho wa Bwana.
So faith is a spirit that has been sent from the Lord.
Imani ni roho imetuma kutoka kwa Bwana.
When they believed, the Spirit of God dwelt in them.
Hata walipoamini, roho wa Bwana akakaa ndani yao.
Jesus told them that I'm going to my Father and I will send you a helper.
Yesu akawaambia, nenda kwa Baba yangu, nitawatumieni msaidizi.
The helper is the Spirit.
Msaidizi ni roho.
There is a door.
Kuna mlango, kuna mlango.
There is a door. When you have faith, you open that door.
Unapokuwa na imani, wewe unafungua huo mlango na roho ya imani anakuingia.
And the spirit of faith, it enters you because you believe and you accept.
Maanake unaamini na unakubali,
He begins to do his works in you.
anaanza kutenda kazi yake ndani yako.
Don't forget to carry with you your faith.
Usisahau kubeba imani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because everybody here, we aim for the coming of the Lord.
Maanake kila mmoja mahali hapa tunatazamia kuja kwake Yesu Kristo, ambapo ni ahadi.
The promised land. When the children of Israel, they were promised the land, God came to fulfill the promise.
Wana wa Israeli waliahidiwa mji. Mungu alikuja kutimiza ahadi.
They were in captivity.
Walikuwa katika utumwa.
Now it came a time when God says, now they're supposed to start the journey for them to enter their rest.
Ilifika mahali Mungu akasema inafaa waanze safari kuingia mahali katika mapumziko, ambapo ni mji wa ahadi,
The promised land. The land where there is milk and honey.
mji ulio na asali na maziwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They began their journey.
Wakaanza safari yao.
And on the journey, they went through a lot.
Kwa katika safari wakapitia mengi,
The same way you are going through a lot.
vile wewe unavyopitia, vile pia wewe unapitia.
The same way you are going through a lot. That is the journey children of Israel began in the wilderness.
Wana wa Israeli walianza pale nyikani, manake jangwani ni mahali pa maandalizi.
Because the wilderness is a place of preparation. The wilderness is a place of preparation.
Katika jangwa ni mahali pa kuandaliwa.
They had to go through preparation for them to enter the kingdom, for them to enter the promised land.
Wanapopitia maandalizi ndiposa waingie katika ufalme, ndiposa waingie katika ahadi.
And in the wilderness, not all of them made it to the promised land.
Pale jangwani sio wote walifanikiwa katika mji wa ahadi.
Are you the one who will not make it the promised land?
Je, wewe ni mmoja wale ambao wataingia katika nchi ya ahadi?
Hallelujah.
Haleluya.
Because on the way, some of them began to complain.
Sababu ya njia, wengine wakaanza kulalamika walipoona safari, wakakosa imani,
Because when they saw the journey, they lost their faith. They started thinking about the misery.
wakaanza kufikiria Wamisri, wakaanza kufikiria Umisri.
They started thinking about Egypt. Hallelujah. They started thinking about the life.
Haleluya. Wakaanza kufikiria maisha
The life they used to live in the Egypt.
walioishi kule Misri.
But remember, when the Lord calls you, even in hardship, don't remember the past.
Pia kumbuka, wakati Bwana alikuita katika magumu, Mungu anakumbuka yaliyopita.
Stick and focus to the future.
Tazamia Bwana, angalia mambo ya mbele,
Because we are heading to the promised land.
maana unaenda katika nchi yako ya ahadi.
That is where we are supposed to be.
Hapo ndio unapaswa kuwa.
So in the wilderness, they began to complain.
Sasa pale jangwani wakaanza kulalamika, wakaanza kunungunika,
They began to complain. They complained to servant of God. But because of manna, we are tired with manna.
wakamlalamikia Musa sababu ya chakula tu. Tumechoka na mana, tumechoka na imani.
We are tired with manna. In Egypt, we used to eat meat.
Pale Misri tulikuwa tunakula nyama, unatulisha tu mana.
Musa, you are feeding us with manna. They forgot God is providing.
Wakasahau kuwa Mungu anapeana, ambapo
They don't work for manna, but God was providing.
Bwana alikuwa anapeana.
They forgot about that.
Walisahau hayo.
Oh my God.
Sio Bwana Mungu wangu,
They forgot about God providing.
walisahau kuwa Bwana anapeana, wakaanza kunungunika, ambapo tunakula tu mana.
They started complaining of manna. They told Moses, oh Moses, give us meat.
Wakamwambia Musa, wewe Musa, tupatie nyama.
And the servant of God went to the Lord.
Mtumishi wa Bwana akamwambia Mungu, wana wa Mungu wanaokulalamika hii mana, Mungu hakufurahia.
The children of God, they are complaining about the manna. God was not happy. And the Lord said that I will give them meat.
Bwana akasema nitawapatia nyama, lakini wengi wao walikufa Walikufa wakila ile nyama.
But some of them died while eating the meat. Don't force God to bring a blessing for you
Usilazimishe Mungu alete baraka kwako
when your time has not yet come.
wakati wako haujafika.
Because God's timing is the best.
Maanake wakati wa Mungu ndio unafaa.
Because when it comes by minus God's timing,
Baraka ikija bila wakati wa Mungu, ulimwengu utakumeza.
the world will swallow you. The same way the complainers were killed when they ate the quails,
Vile wakulalamika waliuawa walipokula ile mkate na ile wale ndege,
they were killed because of complaining.
waliuawa kwa sababu ya kulalamika na kunungunika.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us come back to the wilderness.
Turejee pale nyikani.
The hardship you are going through, the hardship you are going through, the kind of life you are living, I want to let you know this.
Magumu unayopitia, magumu unayopitia, maisha unayoishi, nataka nikufanye ujue hii.
This is the wilderness.
Hapa ni jangwani
And the Lord is talking to you that in the preparation, in that preparation, don't quit your salvation, because there is a promise of eternal life.
na Bwana ananena nawe kuwa ni maandalizi. Katika maandalizi usikimbie wokovu, maana kuna ahadi ya uzima wa milele.
Let us hold each other's hands as we focus on the promise.
Tushikilie kila moja mikono tunapotazamia ahadi.
And the Bible says, since there is a promise
Biblia inasema maana kuna ahadi
of entering his rest.
kuingia katika rahani pake.
You see, the Bible says it is a rest.
Wacha nikwambie, Biblia inasema kuna mapumziko.
I want to remind you this.
Nataka nikukumbushe hivi.
The Bible says that this place is not our own.
Biblia inasema sehemu hii si yetu.
The world is not our home.
Hapa duniani si makao yetu.
There is a special place for each and every one of us.
Kuna sehemu thabiti nzuri kila mmoja maandalio.
Jesus told the disciples that after I prepare the place, I will come and take you, so that where I am, you also might be there.
Yesu akwambia wanafunzi, baada ya kuandalieni makao, nitakuja niwachukue. Mahali nilipo pia nyinyi mtakuwa na pale.
It is a promise.
Ni ahadi.
It is a better place.
Ni ahadi mahali pazuri.
There is no sickness there.
Hakuna magonjwa pale.
There is no divorce there.
Hakuna talaka.
There is no rejection there.
Hakuna kukataliwa.
There is no struggling there.
Hakuna kung'ang'ana.
The work in that place is just to worship, to glorify the name of the Lord.
Kazi ya pale mahali pale ni kuabudu tu, kumtukuza Mungu kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
If since there is a promise
Sababu kuna ahadi
of entering his rest,
kuingia katika mapumziko.
who is this his?
Je, huu ni nini huyu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Not your father's rest.
Si mapumziko ya baba yako.
Because your father's rest is that house that your father built for your family.
Sababu mapumziko ya baba yako, hiyo ni nyumba ambapo baba yako alijengea jamii yenu.
That is a place where you enter at night
Hapo ndipo unaingia mahali, unaingia usiku na unapumzika ili kungojea siku ya kesho.
and have a rest to wait for tomorrow. And when it comes in the morning, you wake up and continue with the struggling.
Inapofika asubuhi, unaamka na unaendelea kung'ang'ana.
You wake up and continue with your stress.
Unaamka na kuongelea kwa mashaka yako.
When our father builds a house for us,
Wakati wazazi wetu wanatujengea nyumba,
it resembles the kingdom of God.
inawakilisha ufalme wa Mungu.
Here on earth, you have been given a shelter by our fathers.
Hapa duniani tumepatiwa makao na wazazi wetu walijenga nyumba ili wewe usilale nje.
They build a house so that you may not sleep outside. They do that out of love because they love their family.
Wanapenda sababu ya upendo, maanake wanapenda jamii zao.
Here we are the children of God.
Hapa ni watoto wa Mungu, na Bwana ameahidi
And the Lord has promised to build a place for us.
kutujengea makao.
Not just a place, but a better place.
Si ati ni makao tu, lakini ni sehemu nzuri, sababu kuna ahadi.
Since there is a promise, Jesus told the disciples, because he's our Father, that I will come and take you after I have prepared a place for you.
Yesu akwambia wanafunzi, sababu ni baba yetu, nitakuja niwachukue baada ya kuandalieni makao.
In that place there is no struggling.
Hapo mahali hakuna kung'ang'ana, hakuna kukataliwa,
In that place there is no rejection. In that place there is no up and down.
hakuna kupanda na kushuka.
It is a better promise.
Ni ahadi nzuri ya uzima wa milele.
The eternal life where everybody longs to be.
Kila mmoja anatamani kuwa pale.
It is a better place for your children.
Ni sehemu nzuri kwa watoto wako, ni sehemu nzuri kwa jamii yako, ni sehemu nzuri kwa ndugu zako.
It is a better place for your family. It is your better place for your brother. And it is your duty to preach the gospel, to tell them about the rest.
Na jukumu lako kuhubiri Injili, kuambia mapumziko, ambapo mapumziko ya Bwana.
The rest of the Lord. Here on this earth, we will not have rest.
Hapa duniani hatutakuwa na mapumziko.
That is why when we pray, not everything will be taken out of your life.
Ndio kwa maana tunapoomba, si yote yataondolewa katika maisha yako,
But the Spirit of God enters us, and the Spirit of God sustains us.
lakini Roho Bwana anapotuingia na Roho Bwana anatuwezesha, Anatupatia nguvu kuendelea mbele.
He gives us the to press on. He gives us the ability, oh my God, to be able to continue.
Anatupatia uwezo, ndio Mungu wangu, kuwa na uwezo wa kuendelea.
He gives us the power to fight the battle, because he says that we are in a battlefield.
Anatupatia nguvu kupigana vita, sababu anasema tuko katika vita, ambapo ni vita katika maisha yako.
It is the battle in your life. The devil will not let you go in peace.
Shetani hatakuacha uende katika amani.
The devil will not let you go in peace.
Shetani hatakuruhusu uende katika amani.
But he wants to let you go in pieces.
Anataka uende katika vipande vipande.
Because in the book of John chapter 10 verse 10 says, the work of the devil is to come to steal, to kill, and to destroy.
Yohana 10:10 inasema kazi ya shetani kuja kuiba, kuua na kuharibu.
But the good news is that it says, but the Lord Jesus came so that you might have life and have life to the fullest, have life in abundance, because there is a promise.
Ujumbe mzuri ni inasema Bwana Yesu Kristo alikuja ili ukawe na uhai na uzima wa milele milele, na ukawe na uzima wa milele, maana kuna ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God is encouraging us.
Neno la Bwana linatuhimiza, linatuhimiza wote, sababu kuna ahadi kuenda katika mapumziko yake.
It is encouraging all of us. Since there is a promise to enter his rest, now let us pursue the qualifications.
Wacha tuangalie kuhitimu kwake, tuangalie kuhitimu katika kitabu cha Isaya.
Let us pursue the qualifications. In the book of Isaiah, the Bible speaks about the highway of holiness.
Biblia inaongelea safari ya utakatifu.
On that highway of holiness, only the clean will enter that highway.
Katika hiyo barabara ya utakatifu wasafi pekee wataingia,
The unclean will not go through the highway.
wachafu hawatapita hapo.
That is why it is called the highway of holiness.
Ndio kwa maana inaitwa barabara ya utakatifu.
Holiness is a qualification.
Utakatifu ndio kuhitimu.
Holiness is the qualification.
Utakatifu ndio hatua moja kuhitimu.
When you go to the book of Revelation, also we are being told about the highway in heaven,
Unapoenda katika kitabu cha Ufunuo, tumeambiwa barabara ya kule mbinguni, ambapo kuna barabara kule mbinguni,
the road in heaven, a very beautiful road in heaven.
ambapo ni barabara nzuri zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have unclean thing, you will not enter that way.
Kama wewe una vitu vichafu, wewe hutapita katika hiyo njia.
If you have unclean spirit, you will not enter the rest.
Kama una roho mchafu, hautaingia katika mapumziko, ambapo ni mapumziko ya Bwana.
The rest of the Lord. Because Jesus is the one to give us rest.
Maana Yesu anatupatia mapumziko,
And because his kingdom is eternity, he is convincing us to follow him, that we may have eternal life.
sababu ufalme wake ni wa milele. Anatushawishi tumfuate ili tukawe na uzima wa milele.
And there is also another place.
Kuna sehemu nyingine pia, pia ni ya uzima wa milele, pia inaitwa Jehanamu.
It is also eternal. It is called hell. If you miss heaven, you can never miss hell.
Ukikosa mbinguni hautakosa Jehanamu.
Hell is the opposite of heaven.
Jehanamu ni kinyume na mbinguni.
Hell has its owner.
Jehanamu ina watu wake na ina mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now we are told to convince you,
Na sasa tumeambiwa tuwashawishi,
to encourage you, because of the promise of the rest.
kuwahimiza, sababu ya ahadi ya mapumziko.
I am told to come and preach to the gospel,
Nimewaambia nije niwahubirie injili, ambapo ni injili ya ufalme,
the gospel of the kingdom, not the gospel of prosperity.
si injili ya kufanikiwa.
Because the Bible says, what will you benefit if you gain the whole world and then lose the kingdom of God?
Maana Biblia inasema itakufaidi nini ukirithi dunia nzima na ukose ufalme wa Mungu?
You can have money that you want.
Unaweza kuwa na pesa bila utakatifu.
You can be living in a good house.
Unaweza kuishi kwa nyumba nzuri.
You can be driving big cars.
Unaweza kuwa unaendesha gari kubwa
And yet your heart is not connected to the rest.
na moyo wako haujaunganika na mapumziko.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Barikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao.
Ipo ahadi ya sitaki
Haya ni maombi yangu kwako. Hey.
wapenda wasipitwe,
Na neema yako, Na neema yako. Funua neema yako. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua
neema yako, mataifa yote yakujue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wote ninaowapenda,
Those that I love them,
the ones that I love, they should also know the secret to the kingdom Now you become a preacher to the good news.
wale ninaowapenda pia nao wajue siri ambapo ni ufalme. Unafanyika mhubiri wa Injili.
Jesus told the disciples, because they have tasted the better place.
Yesu akawaambia wanafunzi, manake wameonja sehemu nzuri, walionja kuhusu Roho Mtakatifu, walionja ambapo ni lugha ya mbinguni, walionja mteremko wa Roho Mtakatifu.
They tasted the power of the Holy Ghost. They tasted the tongues of the new heaven. They tasted the flow of the Spirit. And Jesus told them, now go to the world.
Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni, anawatuma, nenda mkahubiri Injili, ambapo ni injili ya ujumbe mpya, ambapo ni injili ya ufalme, kurejea kwake Yesu Kristo.
He's commissioning them. Go preach the gospel. The gospel of the good news. The gospel of the kingdom. The coming of the Messiah. Go ye to the world.
Nendeni ulimwenguni, wafanye wanafunzi wangu.
Make them my disciple. When you see your brother, when you see your sister, when you see your neighbor, they are getting lost.
Unapoona ndugu yako, unapoona dada yako, unapoona jirani wanapotea, Biblia inasema ni jukumu letu, ni jukumu letu kwenda kuwahubiria Injili,
The Bible says it is our duty. It is our duty to go and preach the gospel and tell them, come out from the sinful way.
waambie kujeni, tokeni katika ulimwengu wa dhambi.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Who are your beloved ones?
Je, wapendwa wako unaowapenda ni akina nani?
Hallelujah.
Hallelujah.
Who are your beloved ones?
Je, unaowapenda ni akina nani?
Your husband is your beloved one.
Mume wako ni mtu unampenda, mke wako pia ni unampenda, watoto wako pia unawapenda.
Your wife is your beloved one. Your children is a beloved one. And the Bible says, teach your children in the way of the Lord, so that when they grow, they will not depart from them.
Na Biblia inasema wafunze watoto kwa njia za Bwana, watakapokuwa wasije kaondoka katika njia za Bwana.
I'll be happy when I enter the kingdom of God at the place of our rest.
Nitafurahia nitakapoingia katika ufalme wa Mungu, hapana katika sehemu ya mapumziko.
When I look at my left hand, I may see my wife there.
Napoangalia mkono wangu wa kushoto nikaone mke wangu pale, nikiangalia mkono wangu wa kulia nikaone mwanangu pale, ninapoona mbele yangu nikaone binti yangu pale, itakuwa furaha yangu, maanake ninawapenda.
When I look at my right hand, I may see my son there. When I look ahead of me, I may see my daughters there. That will be my joy, because I love them. That is why it is my responsibility to teach the word of God to them, to open the word of God to them, because we long for that place.
Ni jukumu langu kuwafunza neno la Mungu, kuwafungulia neno la Mungu, maanake tunatazamia mahali pale.
It is a very beautiful place.
Ni sehemu nzuri zaidi.
It is my responsibility to speak to my parents because they are my beloved ones.
Ni jukumu langu kuwahubiria wazazi wangu, maanake ni watu naopenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
The rest of the Lord.
Ambapo ni mapumziko ya Bwana.
Let us fear.
Sasa wacha tuogope,
Any of you seem to have come short of it.
yeyote asije akapungukiwa.
My prayer today
Ombi langu siku ya leo,
is that you are my children in the Lord.
nyinyi ni watoto wangu katika Bwana,
You are my inheritance in the Lord.
nyinyi ni urithi wangu katika Bwana.
And because of the love I have for you, my prayer for you is
Sababu ya upendo nilio nanyi, maombi yangu kwenu ni
that you may have a space in the kingdom of God.
ukawe na nafasi katika ufalme wa Mungu,
And for you to have a space in the kingdom of God, it is my duty to teach you about the qualification to enter.
ndipo upate nafasi mahali pale. Ni jukumu langu kufunza kuhitimu jinsi ya kuingia.
Stay away from sin.
Wacha dhambi,
Stay away from fornication.
wacha usherati,
Stay far away from your iniquities.
jiondoe katika dhambi zako, ondokea uabudu sanamu, ondokea kupenda ulimwengu, maanake itakuzuia kuingia huo ufalme.
Stay away from idolaters. Stay away from loving the world, because it will block you from entering the kingdom. Because I love you, I don't want you to miss heaven.
Maanake nakupenda, sitaki ukose mbinguni, sitaki ukose mbinguni.
I don't want you to miss heaven. When you sit under my teachings, I want to remind you, there is hell.
Unapoketi chini ya mafundisho yangu, nataka nikukumbushe kuna jehanamu, kuna jehanamu, usiingie pale.
There is hell. Don't enter there. There is a kingdom of God.
Kuna ufalme wa Mungu, kuna mbinguni, hapo ndio tunaenda.
There is heaven. That is where we are going. Let us go there.
Wacha tuende pale.
The Bible says, let us fear.
Biblia inaendelea kusema tuogope.
And the Bible says, the fear of the Lord
Na pia Biblia inasema kumwogopa Bwana ndiyo chanzo cha hekima.
is the beginning of wisdom. Hallelujah.
Haleluya.
It speaks about fearing the world, fearing sin, not fearing the world, fearing sin.
Inasema kuogopa Bwana, kuogopa ulimwengu, kuogopa ulimwengu, kuogopa dhambi.
Don't get close to sin.
Usikaribie dhambi.
When sin comes close to you, run away from sin.
Dhambi inapokaribia wewe ikimbie.
When sin looks for you, reject the sin.
Dhambi inapokutafuta wewe ikatae.
Because sin is being brought by the devil.
Maana dhambi inaletwa na shetani.
And the Bible says, because of the love that God has for you, he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Na Biblia inasema sababu ya upendo Bwana alionao juu yako, akamtoa mwanake wa kipekee, atakayemwamini asije kaangamia, bali awe na uzima wa milele.
There is a promise in that word.
Kuna ahadi kati hiyo neno hilo.
If you believe in Jesus with his words, you have a promise of eternal life.
Unapoamini Yesu kwa neno lake, wewe una ahadi ya uzima wa milele.
A kingdom belongs to you.
Ufalme ni wako.
Hello?
Halo.
Hello? Are you there?
Je, uko mahali pale?
Are you there?
Je, uko tuko mahali pale?
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
We love the Lord because he always reminds us the power that we receive.
Tunampenda Bwana. Maanake yeye anatukumbusha nguvu tuliyoipokea iko pale kutukumbusha
He is there to remind us about being a heavenly candidate.
kuwa wanafunzi wa mbingu.
Don't become a hell candidate.
Wewe usifanyike mwanafunzi wa jehanamu.
You only become a hell candidate when you engage yourself in sinful acts.
Utafanyika tu wa jehanamu unapojiingiza katika matendo ya dhambi.
But here the Lord says, those who are heavenly candidates, the qualification to go through that way is holiness, is holiness, is righteousness, a faithfulness, a good life.
Hapa Bwana anasema wale wanaopenda kuingia mbinguni, sababu hukumu yao kupitia hiyo njia ni utakatifu, ni utakatifu na haki, uaminifu, ambapo maisha mema.
Hello.
Hello.
That is why it says, seek ye first the kingdom of God
Ndio kwa maana Biblia inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza
and all its righteousness.
na haki yake yote.
You are trusting God for a better life.
Wewe unamwaminia Bwana kwa maisha mema.
You are trusting God for a good house.
Unamwaminia Bwana kwa jumba nzuri.
You are trusting God to better your family.
Unapotazama Bwana kwa kupea jamii nzuri.
Have you thought of the kingdom of God?
Je, unafikiria ufalme wa Mungu?
Have you thought of an eternal promise?
Utafikiria ahadi ya uzima wa milele, ambapo ni ahadi ya Mungu.
The promise of God. It says, seek first the kingdom of God
Inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote.
and all its righteousness. The same Bible says,
Hiyo Biblia pia inasema mengineyo utaongezewa.
the rest shall be added to you. The good life that you want, that is not what called you to live in this world.
Maisha mazuri unayoyataka sio ati ndio Mungu alikuita kuishi hapa duniani.
The good house that you need, it is not a part of the calling.
Jumba nzuri unahitaji sio mojawapo ya mwito.
The good car you're driving, or the good car that you need, the good car that you're trusting God for, it is not a part of the kingdom.
Gari nzuri unaendesha ama ile gari njema unahitaji, ama ile unaaminia Mungu gari nzuri, sio ufalme wa Mungu.
But the Bible says it is just an additional.
Lakini Biblia inasema hiyo ni kuongezewa tu.
After you have gotten the kingdom and the righteousness of the kingdom, the rest, the money, the marriage, it is additional.
Baada umeshapata ufalme na haki yake yote ya ufalme, hayo mengine ambapo pesa, ambapo ndoa, hiyo ni ya kuongezewa.
Make sure nothing separates you from the love of God.
Hakikisha chochote kisikutenganishe kwa upendo wa Bwana.
Make sure not your husband, not your wife, not your money, not your business that separates you from the presence of God.
Hakikisha si mume wako, si mke wako, si pesa zako, si biashara yako isikutenganishe na uwepo wa Mungu.
That's why I told you,
Ndio kwa maana niliwaambieni,
when the Bible speaks about rest,
Biblia inapozungumzia mapumziko
it means that you are on a journey of struggling and suffering.
inamaanisha katika safari ya kuteseka na mahangaiko.
In that struggling and suffering,
Kwa hiyo kung'ang'ana na kuteseka, wewe endelea kumtumainia Bwana.
keep on trusting the Lord. Oh, there is a race that I must run.
Kuna mapumziko.
There are victories to be won. Give me power every hour to be free. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be free. Oh, there is a race, there is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power Every hour to be free. When someone is on the race, it comes a place where you get tired.
Wakati mtu katika safari ya mbio, ni mahali ambapo unaweza choka.
It comes a point when you are about to give up because you are on the race.
Inafika mahali unahisi kuchoka, sababu katika safari unatumia nguvu zako, mwili unachoka, sababu lengo lako ni kuna kitu unatafuta kule ambapo kutaka dhahabu.
You are using your strength. The body becomes weak. But because your purpose it, there is something you are after to win the gold medal. That is what encourages you to keep on racing, to keep on running until you get to the finishing point.
Hiyo ndio inakuhimiza zaidi, ambapo kukiendelea kuna safari, kukiendelea kukimbia hadi unafika katika sehemu ya kumalizia.
There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be free. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour.
Every hour to be free.
If you are a born-again Christian and your marriage there is no peace, I want to remind you, don't blame God.
Kama wewe ni ndugu umeokoka na ndoa yako haina amani, nataka nikukumbushe, wewe usilaumu Mungu.
Remember, you are on the race.
Kumbuka uko safarini, unakimbia, wewe usikimbie, endelea na safari ya ufalme.
You are running. Don't quit. Continue pursuing the kingdom. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The kingdom of God suffereth violence.
Ufalme wa Mungu na kung'ang'aniwa, itanyakuliwa na wenye nguvu.
He shall be taken by force. The weak will not enter.
Wacha nikwambie, wadhaifu hawataingia, wenye nguvu ndio wataingia.
Only the strong to survive. How do we become strong? It is by the Spirit of God.
Tunafanyikaje wenye nguvu? Sababu ya Roho Bwana.
That is why we are encouraging you to pray, to seek the Lord, the face of the Lord, the help of the presence, the power, the Holy Spirit, the power, the power, the Spirit, the Holy Spirit.
Ndio kama tunawaambia, endelea omba, tafuta Bwana, tafuta uso wa Bwana, enda katika uwepo kwa nguvu, una Roho Mtakatifu, nguvu, nguvu, Roho hapo kuingia, ambapo ametupatia.
When He enters you,
Anapokuingia Roho Mtakatifu anakupatia nguvu wewe ya kuendelea na safari, anakupatia nguvu ya kuendelea na safari.
He gives you the power to press on. He gives you the power to continue. I am here to encourage you.
Niko hapa kukuhimiza.
The Bible says, let us fear.
Biblia inasema,
Let us fear.
na sasa tuogope
Any of us, any of us seems to have come short of it.
yeyote mmoja wetu ambapo asije akapungukiwa.
Don't let your trouble block you from entering there.
Usifanye shida zako zikakujua kuingia pale mbinguni.
Remember, the Bible calls it a rest.
Biblia inasema kumbe ni mapumziko.
Oh, in that rest, the struggling you are facing on earth, they will not face it there.
Katika mapumziko magumu unayopitia pa ulimwengu hautayaona mbinguni tena.
It said it's a rest.
Inasema ni mapumziko hapa ulimwenguni.
On this earth, this is where we struggle.
Hapa tunang'ang'ana, hapa tunang'ang'ana, hapa ndo tunachoka, lakini tuendelee.
This is where we strain. This is where we get tired. Let that press on. It speaks about encouraging one another.
Inanena kuhimiza mmoja wetu.
When we are the race, we run together.
Unapo katika safari tunakimbia pamoja, tunakimbia pamoja.
We run together. It is a race.
Ni mapumziko, ni mbio, ni safari.
It is a race. It is a race where God wants you to encourage your brother, to be your brother's keeper, for you to enter the race.
Mungu anataka ukahimiza ndugu yako, kuwa mlinzi wa ndugu yako, ndiposa uingie mapumziko.
When you see your brother falling, when you see your brother getting down, don't laugh at him.
Unapoona ndugu anaanguka, unapoona ndugu amechoka, wewe usimchekelee, usimchekelee.
Don't laugh at him. It is your duty to hold his hand and tell my brother, let us go.
Ni jukumu lako kumshika mkono, mwambie ndugu, tuendelee, kuja tuende, kuja tuende, tuende kwa lengo la Bwana, tuende.
Let us go. Let us go. Because we purpose. Let us go. Use the small strength you have to help your brother.
Hiyo nguvu nayo kidogo, saidia ndugu yako, ombea ndugu yako, ombea ndugu yako, ombea dada yako, ombea ndugu yako, ombea watumishi wa Mungu.
Pray for your brother. Pray for your brother. Pray for your fellow sister. Pray for your brother. Pray for servants of God. When you see they are going down, when you see they are being swallowed by the world, pray for them.
Unapoona anguka, unapoona umemezwa na ulimwengu, waombee.
Tell the Lord, open their eyes, on their hearts.
Ndiye Bwana, fungua macho yao, fungua macho yao.
Let us go.
Wacha tumwite Bwana, tuendelee kuomba.
Continue praying. In this journey,
Katika hii safari.
we don't have to fight.
Hatufai kupigana,
We don't have to fight each other.
hatufai kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe.
When you see quarreling has enters amongst you,
Umeona, unapoona magombano yameingia miongoni mwenu,
the Bible tells me to remind you
Biblia inaniambia nikukumbushe,
that that is the work of the devil.
hiyo ni kazi ya shetani.
He has come to steal you, to kill you, to destroy you, that you may not enter the rest.
Amekuja kukuiba, kukuua, kukuangamiza, ili usiingie katika mapumziko.
Because when you miss the rest, you will enter the struggling of eternity.
Unapokosa mapumziko, utaenda katika mahali ambapo ni pabaya, jehanamu.
The Lord has sent us
Bwana ametutuma
to encourage you.
kuwahimiza kwamba Kuna mapumziko.
There is a rest. You see, in that rest,
Unaona katika hayo mapumziko,
oh my God, when you read the book of Revelation, when he opened the sixth seal, and then the altar in heaven opened,
unaposoma kitabu cha Ufunuo, alipofungua muhuri wa sita, mbinguni kukafunguka,
and the soul of those who died for the gospel,
nafsi za wale walikufa sababu ya Injili wakaanza kulia, wakamwambia Bwana,
they began to cry, Lord, till when will you repay our blood?
hadi lini utalipa kisasi sababu ya wale wanaishi duniani?
Because of those who live on the earth. Till when will you remain silent?
Hadi lini Bwana? Mbona umetulia?
But the Bible says, the Lord took the white garment and then he gave them.
Biblia inasema Bwana akachukua mavazi meupe akawapatia, akawaambia tulieni.
He told them, relax. We still have brothers there who will go through what you've gone.
Kuna mandugu pale duniani ambapo watapitia yale nyinyi mmepitia.
That is when I will come and repay.
Hivyo ndo sasa nitakuja na kulipa ama na kulipiza.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I feel happy when the Bible calls this a rest.
Ninaifurahi sana wakati Biblia inasema mapumziko.
In that rest, there is no stress of landlords.
Katika mapumziko, wacha nikwambie, hakuna kusumbuliwa na wenye nyumba.
In that rest, there is no stress for school fees.
Katika mapumziko hakuna mambo ya kung'ang'ana karo ya watoto.
In that rest, there is no stress for the food.
Katika mapumziko hakuna kung'ang'ana sababu ya chakula.
Because the Bible says that in that place, there is a tree of life that produces a fruit of life.
Maana Biblia inasema hapo mahali kuna mti wa uzima inatoa matunda ya uhai na matawi inatumika kama dawa ya kuponya mataifa.
And the leaves, they are being used for the medicine to heal the nation. You will walk faithfully.
Utatembea kwa uaminifu, utaishi vizuri ukiwa pale ile sehemu.
You'll feel happy in that place. Hallelujah.
Hallelujah.
So when you feel yourself going down,
Unapohisi kuwa umedhoofika, unarudi chini, unachoka na imani.
you are getting tired with the faith. Remember, it is the devil.
Kumbuka ni shetani, yeye ako katika kampeni, usimruhusu.
He's on campaign. Do not allow him. He says that please fear.
Inasema tafadhali ogopa,
Fear heaven, fear hell.
ogopa jehanamu.
If you know you can't enter hell,
Kama unajua hutaingia jehanamu, wewe ogopa.
fear. That is not a better place to be.
Hapo mahali si pazuri pakuwa, lakini ingia kwa mambo ya mbinguni, ambapo ni ya ufalme wa Mungu, ambapo ni mapumziko.
But go for the heaven, the kingdom, the rest. Oh, I'm asking you, my brothers and sisters,
Ninawasihi ndugu zangu, dada zangu, using'ang'ane hapa duniani.
don't struggle here on earth. Your husband is giving you hard time.
Mume wako anakupatia wakati mgumu,
You don't have peace in your marriage.
wewe una amani katika ndoa yako, uishi mazuri, maisha mazuri.
You don't live a good life. Your husband has turned you into a punching box.
Mume wako amekufanya kama chombo cha kupiga mangumi kila wakati.
You are crying every now and then.
Wewe unalia kila wakati, kila kukicha.
I'm here to encourage you.
Niko hapa kukuhimiza usisumbuke katika ndoa yako.
Don't suffer in your marriage. When you depart from the world, also go and suffer in hell.
Unapoondoka duniani, nenda tena uende ukasumbuke jehanamu.
It is better you suffer in your marriage, but you are after the kingdom.
Ni heri usumbuke katika ndoa yako, lakini wewe unapata ufalme
Then you continue praying for your husband
na unaendelea kumwombea mume wako, sababu wewe unampenda mume wako.
because you love him. That is why he took you.
Sababu ndio kwa maana alikupatia, alikuchukua wewe.
And you have given him 4 children, 5 children.
Umempatia watoto 4 ama 5.
Where do you want to go?
Je, unataka kwenda wapi?
Stick there.
Wewe kaa tu na mume wako, kaa tu na yeye.
Stick there. Hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Some of us here are saying, Pastor, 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 this one, this one, no.
Wengine wetu wanasema mchungaji, naye mchungaji utanisamea.
This one, no.
Anasema hapana.
When I pray too much, that is when things arise too much.
Ninapoomba zaidi, ndio kwa maana mambo yanainuka zaidi ninapoomba sana.
Let me tell you, when you pray a lot and then challenges arise a lot, put this in your mind.
Wacha nikwambie, unapoomba sana na changamoto ziinuke sana, weka katika mawazo yako,
You are being taken from this level.
wewe umeondoka kiwango, unapeleka kiwango kingine na machangamoto inainuka.
When you rise to another level and challenges arises, that's why the Bible says, from glory to glory.
Ndio kama Biblia inasema kwa katika utukufu kwa utukufu mwingine, utukufu mwingine.
From glory. What do you think the Bible is speaking about?
Mbona unajua kwa nini Biblia inazungumzia utukufu baada ya utukufu?
The heavenly language, those challenges, those are what God calls glory.
Lugha ya mbinguni, hiyo changamoto, hiyo ndio Mungu anaita utukufu.
Look at this.
Angalia hivi,
When Jesus came to the earth,
Yesu alipokuja ulimwenguni, Biblia inasema
the Bible says that he came a time he was afraid.
ilifika mahali Yesu akaogopa,
He went to the mountain to pray.
akaenda mlimani kuomba, akamwambia Baba,
And he told the Father, the My soul is willing,
Nafsi yangu inatamani,
but my flesh is afraid.
lakini mwili umeogopa.
Please let it be by your will that you may take this cup out of me.
Tafadhali wacha hiyo kwa mapenzi yako, ili ukaniondolee kikombe mbele yangu.
Not my will, but your own will.
Si kwa mapenzi yangu, lakini kwa mapenzi yako.
And the Lord appeared to him.
Na Bwana akamtokea Kristo na akakumbushwa, si mapenzi yako, ni mapenzi yangu.
Then he was reminded, it is not your own will, but my will. What if the will of God is for you to suffer?
Kama je, ikiwaje mapenzi ya Mungu ni wewe kuteseka?
Oh, if it is the will of God for me to suffer, so that I may enjoy later,
Kama ni mapenzi ya Mungu mimi kuteseka, ili nikafurahia baadaye.
who am I?
Je, mimi ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
Because in suffering, the Bible says there is joy.
Sababu katika mateso, Biblia inasema kuna furaha.
After suffering, when the suffering ends, God will bring joy in that suffering.
Baada ya mateso, wakati mateso yanaisha, Mungu analeta furaha katika hayo mateso.
Can you clap for Jesus?
Piga Yesu makofi.
Can you clap for Jesus?
Piga Bwana Yesu makofi.
Oh, hallelujah.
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 Somebody praise the Lord.
Mtukuze Bwana.
Somebody praise Jesus.
Mtukuze Yesu.
I can feel the power moving around.
Ninahisi nguvu zinapendea.
The presence of Jesus is here.
Uwepo wa Bwana uko mahali hapa.
Where there are two or three in his name, the Lord is there.
Walipo wawili watatu kwa jina lake, Bwana yuko pale.
Can you shout for Jesus?
Pigia Yesu makofi na umshangilie.
Clap for Jesus, somebody.
Pigia Yesu makofi.
Imagine
Tafakari hivi.
that Jesus had to suffer
Yesu ilikuwa lazima apitie mateso
for him to be taken into his glory.
ndiposa yeye achukuliwe katika utukufu wake.
And the Bible says that he came to his own,
Biblia inasema aliwakujia walio wake, walio wake wakamkataa.
but his own rejected him. If Jesus was not loved, who are you?
Kama Yesu hakupendwa, wewe ni nani?
You want to have friends all over.
Unataka tu ukuwe na marafiki kila mahali.
If you want to have friends all over,
Kama unataka kuwa na marafiki kila mahali,
you.
wewe tu wewe.
Oh, my family member have rejected me. Pastor, pray for me.
Jamii yangu wamenikataa, mchungaji niombee.
Oh, Pastor, I don't have friends.
Mchungaji, mimi sina marafiki, mimi nimekataliwa, hawanisaidii.
I am rejected. I'm alone. They don't help me. Oh, man of God, pray for me.
Mtumishi wa Mungu niombee.
If they hated Jesus because of bringing good news to them,
Kama walichukia Yesu kwa kuleta injili njema kwao,
you are crying because they told you you have gone to an evil church.
wanakuambia unalia sababu walikuambia umeenda katika kanisa la ushetani.
You cry because they told you you have become a devil worshiper.
Unalia sababu walikuambia wewe ni mwabudu shetani.
You refuse to come to church because they have told you that you go to evil church.
Wewe unakataa kuja kanisani. Wanakuambia kuwa unaenda katika kanisa la kishetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even Jesus was called
Hata Yesu aliitwa
Beelzebub.
mfalme wa Beelzebubu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He was rejected.
Yeye alikataliwa.
They wanted to stone him.
Wanataka kumpiga mawe.
He was chased out of the temple.
Akaondolewa nje ya hekalu.
Who are you?
Wewe ni nani?
When you enter the church, you want people to praise you. Oh,
Unapoingia kanisani unataka watu wakusifu. Oh.
let me tell you.
Wacha nikwambie.
Let me warn you early.
Wacha nikuonye tu mapema.
You see, when the Lord will raise us,
Wakati Bwana atakapotuinua,
if it happens, the Lord raised this ministry to the international level.
iwapo Mungu ataweka huduma hii katika kiwango cha kimataifa,
When I enter the pulpit
ninapoingia katika madhabahu kuhudumu,
to minister, and let us celebrate the man of God.
tumsherekee mtumishi wa Mungu. Hiyo hapana.
I'm not God.
Yeye si Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I still want to live.
Bado nataka kuishi.
Because when I take the glory that belongs to my Father,
Napochukua utukufu ambapo ni wa baba yangu, nini inafanyika?
what happens? He will kill me.
Mungu anamuangamiza, anamuondoa.
Take me out of the road.
Anamuondoa duniani.
So if you love me and you still want me to preach to you,
Kama mnanipenda na pia mnataka bado nikazidi kuhubirieni, tafadhalini, ninaposimama katika madhabahu, namwambia Mungu,
please, when I stand on this pulpit, I tell God, For I'm just but a vessel.
Mimi ni chombo tu.
I'm just a container.
Mimi ni chombo tu.
You can now dwell in me and minister to them.
Wewe unaweza keti ndani yangu na kawahudumie hawa.
And if there is a glory here, I disappear, you take back your glory because it belongs to you.
Na kama kuna utukufu hapa, ninajiondoa. Wewe jichukulie utukufu wako, maana utukufu ni wako.
I'm just a servant to you.
Mimi ni mtumishi tu kwako.
The master is the one who deserves the glory.
Wewe ndio unafaa huyo utukufu wewe Mwenyezi.
And our master is Jesus.
Na mkuu wetu ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
At when I come here, you introduce, oh, please, people of God,
Sema kwa nyinyi watu wa Mungu,
we want to bring a man of God,
tunataka tulete mkaribishe mtumishi wa Mungu, mtumishi aliyepakwa mafuta na Mungu.
the anointed servant of God. I don't know which kind of oil.
Sijui ni mafuta gani inasemwa.
Was he anointed with water?
Je,
Or anointed with salad? Or anointed with olive oil? Eh? The mighty, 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 mightiest.
mkuu, yani mkuu mkuu wa wakuu.
If there is something like that exists,
Kama kuna kitu kama hicho kipo,
let the glory go back to the owner.
wacha utukufu mrudie mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he deserves.
Sababu yeye anastahili.
He is the one who gives us life.
Yeye ndiye anatupatia uhai.
Let me tell you, there is a time when you found me
Wacha niwaambieni, kuna wakati ukimpata mtumishi
making a joke to my children and my family,
akifanya mzaha na jamii yake, utashangaa ni nini?
you'll wonder, huh? Is this our pastor?
Je, huyu ni mchungaji wetu?
I normally tell them,
Mimi huwa mtumishi huwa waambia, niko katika nyumba yangu, mimi ndiye baba.
when I am in my house, I am a father. Let us make a joke.
Sasa tufanye mzaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us dance.
Sasa tucheze, tuimbe pamoja, tufurahie maisha pamoja.
Let us sing together. Let us enjoy life together. When I come to the pulpit, I'm a servant.
Lakini hapa ingia katika madhabahu, hapa sasa ni utumishi.
In my house, there is a time I am a husband.
Katika nyumba yangu kuna wakati mimi ni mume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me use this language.
Wacha nitumie lugha hii.
You see, I look good there.
Unaona vile anakaa sawa, lakini katika kitanda changu lazima niondoe nguo zote, na mke wake atamuona uchi wake wote.
But there is a time in my bedroom, I have to take all my clothes. And my wife will see my nakedness. At that time, I'm not a pastor.
Hiyo wakati yeye si mchungaji tena, yeye ni mume kwa mke wake.
I am a husband to my wife. When I go to take my bath, I have to remove my old clothes and take a towel in front of my wife.
Ninapoenda kuoga lazima niondoe nguo zote, nikachukua ile ya kujifunika mbele ya mke wake.
Hallelujah. She also has to do the same.
Hallelujah. Lazima pia yeye afanye hivyo, sababu hiyo wakati ni mume na mke.
Because at that moment, we are a man and wife. Hallelujah.
Hallelujah.
Can I do that here?
Je, naweza fanya hiyo hapa?
He will run.
Mtakimbia.
Oh, man of God, you want to curse us.
Mtumishi unataka kutulaani.
My wife was telling me yesterday,
Mke wake alikuwa anamwambia mtumishi,
we saw another gospel minister.
tuliona mhudumu fulani wa injili alikuwa anaimba
He was singing and the shirt was opened.
na shati lake lilikuwa liko wazi,
You are able to see the vest.
ungeona ile nguo amevaa ndani.
And my wife made a joke to me.
Mke wake akamfanyia mzaha, akamwambia mtumishi,
She told me, one day I want you to preach wearing a vest.
nataka siku moja uhubiri kama umevaa vest.
Somebody receive.
Mtu pokea.
People are not receiving. They will be watching at my small muscle.
Watu hawatapokea, watakuwa wakiangalia misuli misuli, wakiangalia misuli midogo.
At my small muscle. Pastor, you have a good chest.
Mchungaji una kifua kizuri.
Do you mean all that belongs to your wife?
Je, unamaanisha hii yote ni ya mke wako?
They'll be focusing somewhere else.
Watakuwa wanatazamia mahali fulani, si kwa injili.
But not on the gospel. Because they have never seen my muscle.
Maana hawajaiona misuli ya mtumishi.
They start imagining.
Wataanza kutafakari, matafakari ya mawazo.
Imaginations. That is the spirit of devil.
Hiyo ni roho ya shetani.
And the Bible says that when you come to the altar of God, you should dress decent.
Biblia inasema unapokuja madhabahuni ya Bwana vaa ikupasavyo.
That reminds me.
Inanikumbusha,
Let me finish there.
wacha nimalizie mahali pale.
That reminds me.
Inanikumbusha, tafadhalini, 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 tafadhalini,
Please, please, please. Please, please, please. The night of 28th,
wa tarehe 28 usiku wa tarehe 28
we are coming at the banquet of our Lord Jesus.
tunakuja mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo.
So please, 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 please.
Tafadhalini, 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 tafadhalini.
It is a special day better than Christmas.
Ni siku ya dhamana zaidi kushinda Hiyo sherehe ya Krismasi.
So please, don't come that night smelling like a goat.
Tafadhalini usikuje huo usiku wewe unanuka kama mbuzi.
Yeah, that's the fact.
Hiyo nayo ni ukweli.
Look at this.
Tazama hivi.
Because at that night, we'll be asking God for employment.
Sababu hiyo usiku tutakuwa tunauliza Mungu ajira.
I didn't want to tell you this secret, but let me reveal the secret to you.
Sikutaka kuambia hii siri, lakini wacha niwaambie siri.
We'll be asking God for employment.
Tutakuwa tunauliza Mungu ajira.
We'll be asking God for marriages.
Tutakuwa tunauliza Mungu ndoa.
We'll be asking God for money.
Tutakuwa tunauliza Mungu fedha.
We'll be asking God for connections.
Tutakuwa tunauliza Mungu kiunganishi cha watu.
Let me ask you, can you come out of your house in the morning
Wacha niwaulize. Unaweza toka katika nyumba yako asubuhi
with a night dress?
na ile nguo ya kulala.
You know, sometimes we normally wear a night dress without anything inside.
Wakati mwingine watu huvaa nguo za kulala bila kitu yoyote kingine.
So you wake up with a night dress in the morning.
Wewe unaamka na nguo yako ya kulala,
Hey, you take your files.
unachukua stakabadhi zako, unaenda kutafuta kazi na nguo ya kulala.
I am going to look for a job. You enter the office.
Wewe unaingia ofisini, wanapokutazama watakimbia.
When they look at you, they will run. You want the presence of God to run away from you.
Unataka uwepo wa Bwana ukutoroke.
Hallelujah. The Bible says that the cleanness is next to godliness.
Hallelujah. Biblia inasema usafi ni karibu na Mungu.
Hey, when we appear before the Lord and tell God the kind of job that I need, at that night, how I wish I had money.
Tunapoonekana mbele ya Bwana kumwambia Bwana ile kazi ninahitaji. Huo wakati wa usiku ninatamani ningelikuwa na fedha.
I could go and buy a new suit.
Angeenda ninunue suti nyingine mpya.
Just for that night.
Sababu ya hiyo usiku tu.
I will come dressed good. Well.
Atakuja amevaa sawa sawa.
Doreen, that kitenge.
Hiyo kitenge Doreen.
Piga luku vizuri. Piga luku vizuri nani. Hiyo usiku tutakuwa tunaingia kwa offices.
Amen.
Kazi ambayo umekuwa ukitamani kwa muda mrefu.
The job that you have been seeking for.
Tunakuja kwa ofisi ya Bwana.
We are coming to the God's office.
Nasema ninaingia majestically.
I'm entering majestically in the office.
Kama uvaangi high heel kuja nazo.
If you are not wearing, I just wear them.
Kata, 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 kata. Come with that.
Kuja kama umevaa.
Lakini usikuje na miniskirt.
Don't come with a miniskirt.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Usikuje na matumbo cut.
Don't come with a tumbo cut.
Kwa sababu tuko na wenyewe.
Because it has its honor.
As for me, I am taken.
Mimi nimechukuliwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Even my co-preacher here
Hata hapa huyu mwingine hapa, yeye pia alichukuliwa.
is taken. Even my pastor here.
Hata mchungaji hapa.
Susan, can you stand up?
Tafadhali nitasimama.
Can you stand up?
Simama tafadhali.
He has a very beautiful wife.
Yeye ako na mke mzuri.
So please.
Tafadhalini.
And at that night, we'll be introducing them.
Na hiyo usiku tutakuwa tunawakaribisheni.
You know, many, many, many people will come.
Watu wengi watakuja.
So we must take precaution.
Lazima tuchukue matayarisho mapema.
I know there is a boy will come.
Ninajua kuna kijana katakuja.
He will be eyeing my wife.
Atakuwa akiangalia mke wake, mtumishi.
So I have to advertise her in advance.
Lazima niseme mapema.
This one belongs to me.
Huyu ni wa mtumishi.
Don't eye my wife.
Oh, usimtamani tafadhali.
Oh. Don't eye my wife.
Usimtamani tafadhali.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And Susan,
Na pia hapa mke wa mtumishi Gidei.
let me tell you, at that night, where pastor will be seated, make sure you are there.
Wacha nikwambie. Hiyo usiku mahali mchungaji atakaa, hakikisha umeketi pale.
My wife, where I'll be seated, make sure you are there.
Atakuwa akikaa mahali pale. Kaa hapo kando yake.
We'll be holding hands together.
Wacha tushikane mikono pamoja.
You and your husband and your wife.
Wewe na mume wako na mke wako.
We fight the battle together.
Tunapigana vita pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imagine
Tafakari.
we are telling God
Tunamwambia Mungu
we want to go from local to global.
tunataka kutoka katika ujiji na kwenda kimataifa.
I said some people, when I normally see some people, when they come here and sit under my teachings,
Ninapoona watu wanapokuja wanaketi chini ya mafundisho ya mtumishi, nitawaambia
I will tell them, even if you are poor, please don't display your poverty.
hata ukiwa wewe ni maskini, usiweke hadharani umasikini wako.
In our congregation here,
Katika umati wetu kusanyiko hili,
I know there is people here in our midst.
ninajua miongoni mwetu kuna watu hapa
Yesterday night,
jana usiku hawakula chochote,
they didn't eat. They are here.
wako mahali hapa.
Lakini huwezi kujua.
But you can never not know anything.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello?
Hallelujah.
Let me say the truth.
Wacha niwaambie ukweli.
Pastor Alex, when Mama Mulumba came at the first time,
Wakati mama yetu alikuja siku ya kwanza, yeye alikuwa anakaa mzee sana.
she was looking very old. If you don't know.
Kama hujui.
But look at her face now.
Sasa tazama uso wa mama yetu.
She is shining.
Yeye anang'aa sana.
She's very young.
Amen. Amina.
Hallelujah.
Hey, hallelujah.
She is very young.
Yeye anakaa mchanga sana.
Mama Susan, when she came for the first time,
Huyu mama akija mara ya kwanza,
let me tell you, in case you don't know,
wacha niwaambie kama mjui.
there is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood.
Power in the of the Lord.
Why am I saying this?
Mbona ninasema hivi?
Right now, when someone sees her,
Hivi sasa mtu anapomtazama,
the person will want to borrow money from her.
mtu anataka kuomba pesa kutoka kwake.
She don't have money.
Yeye hana pesa,
But when you are in the presence of God, the presence of God makes you shine.
lakini hapo katika uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unakufanya ung'ae.
Hello?
Hello.
People normally tell me out there,
Watu mwambie mtumishi pale nje, mchungaji, wewe umebarikiwa.
Pastor, you are blessed. Pastor, you are blessed.
Mchungaji, umebarikiwa.
Your member have money.
Waumini wako wana pesa.
In my heart, I say, oh,
Na kwa mawazo na mchungaji anasema tu, mkijua,
I wish you knew.
mungelijua.
If pastor want to take money from them,
Kama mchungaji anataka kuwaomba tu pesa, lazima atumie lugha yote.
he must use all languages. When our secretary stands here, he wants money from you.
Wakati anaposimama secretary pale, lazima atumie lugha kuwashawishi, kuwageuzeni, kuwafinya.
He has to convince you, to twist you, to squeeze you. But when people look you out there,
Lakini watu wanapokutazama pale nje wanaona pesa.
they see money. Sasa they normally say like father, like son.
Huwa wanasema kama baba kama mwana.
What will they say to the women?
Je, watasema nini kwa wanawake?
Hallelujah.
Hallelujah.
We have just tapped the anointing of God.
Tumepokea tu mafuta na mafuta ya Bwana.
Now, my message to you is, verse 2, it says, for indeed the gospel was preached to us as well as to them.
Ujumbe wangu kwenu leo ni,
But the word which they heard did not profit them. When you are sitting under my teachings,
unapoketi chini ya mafundisho ya mtumishi,
please make sure that my words or the gospel that we preach to you profits you.
hakikisha kwa injili na kuhubiriwa inakokuhubiria wewe, ipokee na ikusaidie.
Don't be among those the Bible says that they did not profit with the gospel.
Usiwe miongoni mwa wanaosema kuwa hawakufaidika kutokana na injili.
Hallelujah.
Hallelujah.
It says that not being mixed with the faith in those who heard it.
Maana yake hawakuchanganya na imani na lile neno walilolisikia.
I've told you that night, carry your faith.
Nimewaambia hiyo siku beba imani.
I'm telling you.
Ninawaambieni.
I'm telling you.
Ninawaambieni.
Please don't miss.
Tafadhali usikose.
Hallelujah.
Hallelujah.
Please don't miss.
Tafadhali usikose.
You know, people are saying out there,
Watu wengi wanasema pale nje
there is an event to Pastor Thomas' place.
kuna sehemu pale katika pale kwa mchungaji, lazima sitakosa.
I will not miss. I have to be there.
Lazima niwe mahali pale.
I don't know what they normally see here.
Mimi wasijui huwa wanaona nini mahali hapa.
And let me tell you, that night, it will be a marathon night.
Wacha niwaambieni hiyo usiku itakuwa ni usiku wa mbio.
It will be a marathon night.
Itakuwa ni safari ya mbio.
We know sing the song I sang last Sunday, Shetani kwenda huko, shetani kwenda huko, hewe shetani. No, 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 no. No. We'll do by actions.
Tutafanya kwa matendo.
You cannot tell the devil go
Huwezi ambia shetani enda kama huna imani.
if you don't have faith. First, you have to carry faith with you.
Lazima ubebe imani kwanza.
Those witches in your village, those who blocked your ways, they use you spiritual.
Wachawi katika kule vijijini waliofunga njia zako wanakutumia kiroho.
Sometimes you normally dream with the spiritual husbands.
Wakati mwingine unaota unalala na waume wa kiroho.
It has cost your marriage.
Imeharibu ndoa yako.
There is no peace in your marriage because your Married to a spiritual husband.
Hakuna amani kwa ndoa yako. Sababu umeolewa na mume wa kiroho.
Simply because some witch doctors introduced them to your life.
Sababu watu wengine wachawi walijiingiza katika maisha yako.
That night we'll be chasing them out of your life.
Huo usiku tutakuwa tunawaondoa katika maisha yako.
That night we'll be fighting a serious battle.
Huo usiku tutakuwa tunapigana vita vya kweli.
Hobrakataka yadoskita makaina lobra dede kishikayada. We'll be calling the fire from heaven.
Tutakuwa tukiita moto kutoka mbinguni.
Don't joke.
Usiwe na mzaha.
It is serious.
Ni ya kumaanisha.
Allow me to finish.
Ni ruhusu nimalize.
Let us gather strength
Kusanya nguvu kwa hiyo siku ya kesho.
for that day. Please, please preach, preach, preach.
Tafadhali hubiri, hubiri, hubiri.
Those who received our poster,
Kwa wale waliopokea ile tuliyotuma,
please, this week I want you to share like 100 times.
nataka uonyeshe, jishughulishe na wengine uwapatie ujumbe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Share today, share tomorrow, share the other day. Share it.
Kesho, kesho kutwa, kesho kutwa hadi siku nyingine.
Like every day. Remind them, let it be your profile picture.
Wakumbushe iwe ni kazi yako ya kila siku.
Hallelujah.
Hallelujah.
Remind them.
Wakumbushe.
Yeah, we have friends.
Ndiyo, tuna marafiki.
Like our brother Nelson Onjigo.
Kama ndugu yetu Nelson mnamjua Bonke.
He confirmed I am coming because we shared.
Alisema kuwa anakuja sababu mtumishi alikuwa ashamuonyesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Confirm you are coming.
Hakikisha kuwa wadhibitishie tunakuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is a good day.
Wacha nikwambie ni siku nzuri ambapo ni siku ya nguvu.
It's a powerful day. Hallelujah.
Hallelujah.
Can you lift up your hands?
Inua mkono wako juu.
I'm not going to pray for you.